Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mnavyofahamu, Sultani mtabibu miti mingi. Sasa nitaelezea dawa moja, dawa ya kujichua, dawa ya maumivu, dawa kiboko kwa maumivu. Dawa ukiwa unaumwa sehemu yoyote katika maumivu ya kibinadamu, ukijichua unapata majibu ndani ya dakika 5 hadi 10, majibu kwa uwezo wa Allah, majibu unakuwa umeyapata. Dawa ya bila shaka. Na dawa yenyewe ni kama hii unaiona iko katika ofisi hapa. Hii hapa. Hii hapa unavyoiona, hii dawa ni nzuri sana. Dawa ni nzuri sana kwa maumivu. Wewe ambao unasumbuliwa na miguu, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi, miguu inauma bila sababu, basi chukua, tafuta pa dawa hii. Nipigie simu, namba yangu inayofahamika, hii dawa utaipata, dawa ninayo, dawa ni nzuri, na sio kwamba naelezea haijafanya maajabu katika watu wanaosumbuliwa na miguu. Majibu, kila niliyomuuzia hii dawa ana majibu, kila aliyotumia majibu anayo. Ndio maana nasubutu, ukiona mimi nasubutu kuisemea au kukupa darasa la dawa fulani, basi ninajua inautibu, ninafahamu inatibu. Si hakuna ubabaishaji katika dawa yoyote ninayoielezea. Dawa yoyote ninayoelezea katika vipindi vyangu, au tiba yoyote ninayoielezea katika vipindi vyangu ni tiba nzuri, ni tiba ambayo na uhakika nayo. Nikikwambia hii tiba hiyo mimi ukiniuliza siwezi, ujue siwezi. Nikikwambia hiyo tiba naiweza, ujue naiweza. Naam, hii dawa ni kiboko. Hii dawa ni kiboko kwa maumivu. Miguu inakufa ganzi, wewe miguu inakuuma, miguu inapata kupooza, kama una stroke, yani una stroke, basi chukua dawa hii hapa.
Azikete tatu.
Shekhe, hebu nipe na ile nyingine ile, hii hapa. Na hii hapa. Kama unavyoiona hii hapa. Hapa katika ofisi hii, katika ofisi yangu kuna kila kitu, kuna dawa zote unavyoziona. Kama wengine unaona hapa, ngoja nikuonyeshe, bado tunaendelea zinaendelea kupangwa pangwa katika ofisi kama nilivyokuambia kwamba katika ofisi watu wanaandaa, tunaandaa dawa, naandaa dawa, sio dawa sijui nini, dawa inaandaliwa mwenyewe. Dawa inaandaliwa mwenyewe, inawekwa hapo. Na kwa hiyo dawa inaweza, watu walioweza kupata katika dawa hapa, walioweza kuja kutumia dawa za hapa katika ofisi hii, hakuna hata mmoja ambaye amelaumu kwamba mimi sijapona kwa tatizo aina lolote, ambayo tatizo lina uwezekano wa kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana sisi tunatoa dawa, tunamtanguliza na Allah. Naam, na Allah, Allah ndo kila kitu bwana. Kwa hiyo ndugu zangu mnaosumbuliwa matatizo mbalimbali, basi kwa Tabora njooni katika ofisi yangu hapa, nafikiri nilishaeleza ilipo. Naam, ukiwa Kahama inafahamika ofisi yangu ilipo. Ukiwa Dar es Salaam ni pale Afrikana, Salasala hapo utanipata katika ofisi yangu. Ukihitaji dua unapatiwa dua, yani pale ni dua na tiba hasiri. Kwa hiyo ni dua na tiba hasiri kama mnavyofahamu. Wewe unasumbuliwa mama, unasumbuliwa na chango, chango linakubana, chango linakushika mpaka unashindwa kutembea, wewe nipigie simu usisite.
Halo.
Kuna dawa kiboko ya chango, kiboko ya chango.
Kwema, vipi hali?
Wewe mama, dada yangu, siku zako haziendi sawa, yani siku zako wewe zinakuwa zinayumba yumba, unapata maumivu makali katika siku zako, basi nitafute mtabibu Sultani Miti Mingi, nitakupa dawa kiboko, dawa mjalabu.
Shwari, mambo yanaendaje? Fresh. Ah, bado jamani, tufanye subira bado. Si unajua na wenyewe wana miamala yao.
Dawa hiyo ukipewa ukitumia ni wiki moja, ilo tatizo umeachana nalo.
Tufanye subira tu.
Katika ofisi yangu ya Tabora kama hapa unavyoiona, kuna dawa design mbalimbali, dawa tunatengeza mwenyewe mwenyewe.
Ile issue itakuwepo kesho jamani.
Kwa hiyo wewe kama umeshateseka, umejaribia huku na kule, hujapata umeenda kwa wataalamu mbalimbali, umetumia dawa aina mbalimbali, hujapata majibu na matibabu,
Na anasumbuliwa nani? Wa mdogo.
umetumia matibabu kadhaa kadhaa huko, umejaribu katika ili upate kufumbua tatizo lako ambalo linakusumbua, basi unaweza ukanipigia simu moja kwa moja.
Anaweza kapata.
Mimi mtabibu Sultani.
Eh,
Namba yangu ya simu ni 0753 26 61 39 39. Kwa hiyo ukinipigia hiyo unanipata moja kwa moja, hata kama unatafuta katika WhatsApp na yenyewe utanipata.
Hapo tusubiri fanye safari kidogo.